Ni Kamwene wana wa Iringa tena siku hii ya leo wapo na shamla shamla hapa za kuendelea kuandaa chakula kwa ajili ya kikao chao maalum kitakachofanyika pale Olympia siku hii ya leo. Na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na mama, atajitambulisha kwa majina yake na kisha tutaendelea. Kwa majina yako tafadhali.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Latifa Ibrahimu Mmewa, ni muhee wa Iringa mjini, eneo linaloitwa Ipogoro.
Naam, kwa nini leo mmeamua kutumia gharama kubwa sana kuandaa hii issue?
Tumeamua kutumia gharama kubwa kuandaa hii issue. Kwanza tunaanza na kitu kimoja, upendo. Ina maana kama sisi wana wa Iringa kwa umoja tuna upendo, tunashare mambo mbalimbali. Lakini pia leo tumeandaa harambee ambayo tunategemea kwenda kuifanya mchana pale Olympia. Na ndio maana unaona tunaandaa vyakula kwa sababu tumeona haina haja ya kusema tuweke kikundi kitupikie, tumeona sisi wenyewe tunaweza. Kwa hiyo ndio hivi tunafanya maandalizi ya chakula na baadaye kidogo tutaenda kujiandaa kwa ajili ya kuingia ukumbini.
Harambee mimi najua kuwa huwa zinaambatana na vitu fulani. Ni kitu gani labda mnakikusudia sana kupitia harambee hii?
Asante. Kusudi yetu kubwa sisi tupate gari ambalo li gari litatusaidia kwa matumizi ya kwetu, kwa sababu sisi lengo la hicho kikundi ni kwa ajili ya kusaidiana. Kwa mfano tumepata misiba, tuna shida yote, kwa hiyo tunataka tupate chombo kwa ajili ya kutusaidia kwa ajili ya usafiri.
Naam. Mnatumia kauli mbiu ya Kamwene. Kwani Wakinga wote au wana wa Iringa wote wanatumia salamu hii ya Kamwene au kauli mbiu hii ya Kamwene?
Wakinga hawatumii salamu hii ya Kamwene, lakini sisi tuliotoka ukanda huu wote Kamwene tunasalimiana iwe Mkinga, kwa sababu wote sehemu tulizotoka zinapakana. Kwa hiyo Kamwene tunatumia pia.
Naam, shukrani.
Asante sana.
Asante.
Karibu tena, tunategemea ninyi mtakuwepo ukumbini. Pia mtatusupport. Karibuni sana.
Asante sana. Hapa pia nimekutana na kiongozi mwingine, naye atapata nafasi ya kujitambulisha kwa majina yake, lakini atatupa historia kidogo ya wana wa Iringa na kwa nini waliamua kuanzisha kitu hiki hapa. Karibu kwa majina yako tafadhali.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Mawazo Aaron Sanga, mzaliwa wa mkoa wa Iringa, Igumbiro Checkpoint. Nashukuru sana.
Naam. Labda unaweza ukatupa historia kidogo sana kwa ufupi kuhusiana na hii wana wa Iringa.
Wana wa Iringa imekaa vizuri. Unajua kwa nini wana wa Iringa? Tupo Tunduma hapa, sawa? Tumeona wenzetu wengi sana wana vikundi, hususan Wasafwa, Wanyakyusa, Wandali na makabila mengineyo. Sisi wana Iringa tuko Tunduma wengi sana. Tukajua nini tufahamiane, tutafutane tufahamiane. Tulichokifanya tukaona tumekaa tu mmoja mmoja, yani mmoja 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 mmoja. Tukaona sio jambo jema. Mbona sisi tushikamane tujiunge. Tukakutana, kumbe tuko wengi kama unavyotuona hivi, tumezagaa, tuko wengi, tuko kupika vyakula vyetu hapa. Tukaitana, tumeshikamana, tumetengeneza group letu hapa kutoka Tunduma mpaka mwisho Kitonga na Njombe. Wana wa Iringa ambao kidogo ile harufu ya chifu Mkwawa wameipata. Ile harufu ya chifu Mkwawa wameipata. Umeona? Tukawa tushikamana na tumeshikamana kama mnavyotuona hivi, tuko safi salama salimini na Mungu ni mwema, anatupenda, tuko vizuri. Hujatanuka kimawazo.
Okay.
Yaani hatukuwajua wenzetu wako wapi. Unakuta unajua labda jamani Mndali, kumbe ni mtu wa Iringa. Jamani Mnyia, kumbe mtu wa Iringa. Huyu ni Mnyamwanga, kumbe mtu wa Iringa. Kwa sasa hivi tumefikia hatua tunafahamiana moja kwa moja.
Naam, siku hii ya leo sasa tuizungumzie siku hii ya leo. Kwa nini mmechagua siku hii ya leo?
Siku ya leo hii bwana, kwanza nimuombe Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo ni ya mwali, ni siku njema kwetu sisi, tarehe 5 mwezi wa 5. Ni siku njema ambayo sisi leo tulikaa, wamekaa viongozi wetu, tumeona sisi leo tuna kitu kizito. Tuna kitu kizito sana tena kilichokaa imara. Sehemu ambayo pana neno jema, tuna sehemu moja tuna harambee. Tunapata harambee leo, tunataka tupate gari. Gari ambayo inaweza kutusaidia kwa matatizo hapa na pale.
Naam. Lakini kwenye kutaka gari lazima na nyinyi mna kianzio, nyinyi mna bei gani?
Sio rahisi kusema hapa, nikisema unaweza kadondoka.
Naam.
Nikisema unaweza kadondoka. Naomba hilo hilo utamkuta kiongozi ndio atakayeliongelea.
Sawa sawa. Naam.
Kweli niseme tu kwanza, najisikia raha kwa mwana wa Iringa. Alafu pia ninapoona wana wa Iringa najisikia safi. Yaani ninavyoniona mimi moyo wangu uko safi. Nahisi hata bila kula chakula nikimwona mwana wa Iringa kama nilikuwa na njaa nimeshiba.
Sawa sawa.
Kwa tuko salama, tuko vizuri na tuko pamoja. Na wewe pia nakuahidi sio tu uwepo Na Mbilinyi Sanga, na wewe tunakutaka uwe mwana wa Iringa. Vipi ukiwa mwana wa Iringa utajisikiaje?
Lazima nijisikie vizuri kwa sababu naona sura zenye tabasamu, sura zenye bashasha kweli kweli. Lakini mimi sasa sio Mkinga.
Kwa sababu bwana tunaonekana tumekaa mimi na wewe kama suti. Nikukaribishe basi kwa nafasi yangu mimi.
Sawa.
Uwe wewe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Hapa nimekutana na kiongozi, naye atajitambulisha kwa majina yake, lakini atasema ni nani kwenye kamati hii ya sherehe ya wana wa Iringa siku hii ya leo. Kwa majina yako tafadhali.
Very good.
Naam.
Basi kwa majina naitwa Sugulahama Stefan Kalili, ni mwenyekiti wa mapokezi kwenye hafla hii fupi kwa ajili ya harambee ya kikundi cha wana wa Iringa. Karibu sana.
Naam. Ni kwa nini mlitazamia sana tarehe ya 5 ya mwezi wa 5 ya mwaka wa 2024?
Tarehe hii ni tarehe muhimu. Tarehe hii tuliona kwamba ina baraka tele. Yaani tunaposema ina baraka ni nuru tupu. Kwa hiyo wadau wengi wa wanachama kikundi cha wana wa Iringa, tarehe hii waliazimia ndio tarehe iwe rasmi kwa ajili ya harambee.
Naam. Tumezoea kuona vikundi vingine vinakwenda kwa matabaka labda kiuchumi na kimuonekano. Labda wana wa Iringa ni kigezo gani kikubwa ambacho huwa mnakizingatia kumshirikisha mtu kwenye kikundi chenu?
Wana wa Iringa mmoja anazingatia sana upendo. Upendo ndio jambo la msingi sana. Tukizingatia upendo maana ndio wana wa Iringa wenyewe. Na sisi tuko hapa Tunduma kwa ajili ya upendo. Kwa kikundi hiki cha wana wa Iringa ni kikundi ambacho kimeanzishwa rasmi kabisa kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha. Sana sana kwenye matatizo. Ukipata tatizo basi wana wa Iringa tunasimama pamoja kwa namna yote ile. Ndio.
Naam. Labda mnatarajia kuwa na wageni wangapi siku hii ya leo kwenye hafla yenu?
Hafla hii kwa sababu tuna wageni wengi. Tuna wageni wengi, wageni waalikwa takribani 170. Ya, lakini wageni ambao tunategemea kabisa wengi watafika, lakini tunategemea 200 mpaka na 45 mpaka 250.
Mnatarajia wageni 250.
Yes.
Pamoja na wanachama.
Yeah.
Okay. Labda mlie mkusudia sana sana au mlie mtarget sana sana ni nani kwenye shughuli hii ya kwenu?
Tulio mtarget sana sana, kwanza tuna wadau. Tunataka wadau wale ambao wana upendo na kikundi hiki cha wana wa Iringa waweze kutuunga mkono, na wako tayari kwa sababu wametupokea vizuri, na ndio maana mimi niko hapa mwenyekiti wa mapokezi, nina furaha kwa sababu tulishawaona, tumepelekea barua za mwaliko, wametufariji kwamba tutakuwa pamoja kwa umoja zaidi. Lakini kikubwa zaidi kwenye tukio hili tuna wadau wale ambao tumewapa barua moja kwa moja ya mwaliko, lakini pia kuna wale ambao watakuja kama ndugu jamaa na marafiki kutuunga mkono kwa hiki ambacho tunakifanya leo.
Wana wa Iringa anajumuisha makabila mangapi?
Wana wa Iringa jumuisha makabila matatu: Wahehe, Wakinga na Wabena.
Basi shukrani kwa muda wako.
Asante. Karibuni sana.
Asante sana. Hapa nimekutana na mwenyekiti wa chakula, naye atajitambulisha kwa majina yake, lakini atasema amejipangaje kuwarisha Wanairinga, na kitu kingine ningetaka kupata idadi ya Wanairinga siku hii ya leo. Kwa majina yako tafadhali.
Asante, nashukuru sana mheshimiwa. Kwa jina naitwa Benjamin Timothy Ndenga, ni mwenyekiti wa chakula au maana nyingine Manje. Hapa ndio sehemu ya kula. Hapa ndio sehemu ya kula. Karibu sana wana wa Iringa, tunakaribisha kila mtu aje. Afahamu wana wa Iringa wakoje, tukoje, sisi kwenye shida na raha tupo pamoja.
Naam. Wana wa Iringa mna jumla ya watu wangapi sasa hivi au wanachama wangapi?
Kwa kweli tuko wengi zaidi ya 200 tunafika au 170. Tukipungua sana 170 au 250 tunafika. Ila nasema kwa leo ni siku maalum ya wana wa Iringa, karibuni sana.
Naam, kama mwenyekiti wa chakula unasema ni kula kujilamba au kula kusaza?
Ni kula ni kusaza na kunywa. Furaha hapa leo ni furaha kabisa yani. Kwa mtu ambaye hajaja wana wa Iringa tunakaribisha aje, kila mtu yoyote aje afike hapa. Asante.
Naam, labda mtu anataka kujiunga kwenye kikundi chenu cha wana wa Iringa, ni gharama gani ambazo anatakiwa kuzichangia?
Gharama ni ndogo sana. Haipungui 400,000. Akiwa na 400,000 anakuja, akiwa hata anatoa kilo kidogo, sio mpaka amalize keshi. Kilo kidogo tu anakuja tu, tunajiunga, tunampokea. Sisi ni familia moja. Asante sana.
Naam, shukrani sana mwenyekiti wa chakula.
Niko vizuri. Karibu hata nyinyi waandishi wa habari, karibuni sana. Mtupe na habari na wengine waje wafike hapa kwa sababu tuko vizuri. Tuko vizuri na ngazi zetu ya viongozi wako vizuri sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.